Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya mimi kutoa maoni yangu kuhusiana na mkataba uliopo mbele yetu, ambao kimsingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo kila sababu ya kuanza kuipongeza serikali kwa kuleta mkataba huu ili uweze kuridhiwa na Bunge, hatimaye uweze kuanza kutekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi kuifanya sekta isimamiwe katika sura ya kimataifa kuna maana sana. Kuna maana sana katika kukifanya sekta hiyo ikue, lakini kuna maana sana katika kuimarisha usimamizi katika sura hiyo ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa wa bahari. Karibu mashariki mwa nchi yetu kote kuna bahari ya Hindi ambayo kimsingi inaonekana wazi bado tupo kwenye mchakato wa kuwekeza kwenye sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo nchi duniani zinaendesha uchumi wake kwa kutegemea bahari peke yake. Hii ina maana kwamba kadiri tunavyoendelea kutengeneza miongozo, sheria iliyopitishwa katika bunge hili hivi karibuni, pamoja na kuridhia azimio hili kwa ajili ya kulipitisha lianze kufanya kazi, kuna maana sana katika kuimarisha sekta hii ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama umesikia hotuba ya kambi rasmi ya upinzani inaonyesha pia faida kubwa ya kuridhiwa kwa mkataba huu. Hii ina maana kwamba hatuna sababu ya kuacha kuridhia. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ya nyongeza yamezungumzwa kama vile kuhakikisha kwamba tunatumia lugha ya Kiswahili kama miongoni mwa lugha zitakazotumika kuandaa mkataba huu, pamoja na kuwepo kwa sera ya bahari. Haya ni mambo ya msingi katika kuhakikisha kwamba mkataba huu unakuwa bora zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, yapo masuala mengine ya msingi ambayo katika kujipanga tunapotaka kupitisha mkataba huu ni muhimu serikali yaone. Moja ya mambo hayo ni kuwepo kwa chombo maalum kinachosimamia sekta ya uvuvi. Nadhani hili ni jambo la msingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna sekta mbalimbali zinasimamiwa na mashirika, lakini nadhani kuna pengo katika sekta ya uvuvi ili iweze kuwa sekta inayochangia kwa kiwango kikubwa sana na kwa ufanisi uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hilo lakini naona ipo sababu sasa ya serikali kuwekeza kwenye uvuvi wa bahari kuu, na kuwekeza kwenyewe kunaweza kwenda sambamba na kununua meli kubwa za uvuvi kama ambavyo tuna meli zinazofanya kazi kwenye maziwa makuu yanayozunguka nchi yetu. Tunapaswa pia kuwa na meli kwa ajili ya kushiriki kwenye shughuli za uvuvi wa bahari kuu ili kuendelea kupata kipato kikubwa kinachotokana na utajiri uliopo kwenye bahari kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mambo mengine, mimi niseme ni mjumbe wa kamati na ninakubaliana kwa dhati kabisa na nia hii ya serikali ya kuleta azimio hili, na ninawaomba waheshimiwa wabunge tuliridhie ili serikali iweze kutekeleza majukumu yake na wavuvi pamoja na watu wanaofanya kazi kwenye sekta hii waweze kutambulika katika sura ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja mkono. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mbaraka Dau atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Saleh. Mheshimiwa Rukia Kassim ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii ili na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye azimio hili muhimu sana. Awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa na kufanya masuala yanayohusu nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusema kwamba ninaunga mkono azimio hili la Bunge kuridhia itifaki hii. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni jana tu hapa tumepitisha sheria muhimu sana ya usimamizi wa uvuvi katika bahari kuu. Sasa ujio wa itifaki hii ya kuridhia azimio hili imecoincide vizuri kabisa na sheria ile ya jana. Yamesemwa mengi, lakini na mimi naomba nichangie kidogo kuhusu suala la ajira. Vijana wetu watapata ajira, na katika moja ya matatizo ya sheria ambayo ilifutwa jana ile iliyoleta mamlaka ya usimamizi wa DSFA ilikuwa ni kwamba kulikuwa na kanuni, na Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi anafahamu, kulikuwa na kanuni inayotaka kwamba meli zinazokuja kuvua katika EEZ yetu zichukue mabaharia wa Kitanzania, na kanuni hiyo ilikuwepo katika sheria tuliyoifuta jana, lakini ilikuwa kama tunalazimisha kwa sababu mabaharia wa Tanzania walikuwa hawana sifa hizi ambazo leo itifaki hii sasa inaenda kuwapa mabaharia wa Tanzania, kwa sababu vyuo vyetu vile Chambegani na hivi Nyegezi kule Mikindani pamoja Rorya na kule Kibirizi vilikuwa uwezo wao mwisho kwa meli zenye urefu wa mita 23 tu. Kuanzia 24 na kuendelea tulikuwa hatuna uwezo huo wa kuwafundisha mabaharia wetu. Sasa kwa kuazimia, kwa kukubali itifaki hii, maana yake kwamba sasa mabaharia wetu wataweza kukubalika kimataifa na wataweza sasa kwenda kwenye zile meli. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye EEZ yetu, na jana nilisema hapa, kule tuna square kilomita zaidi ya 200,000 na meli zinazokuja kuvua kule kwa wakati mmoja zinaweza zikafika mpaka meli 100. Sasa mimi ushauri wangu, na baadaye nitatoa na ushauri mwingine, lakini nianze kwa kusema na ushauri huu muhimu kabisa. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi pamoja na Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano na Ujenzi, mkae pamoja, msaidiane katika kutengeneza zile kanuni za sheria tuliyoipitisha jana, ili mabaharia wetu sasa, kwa mfano labda kila meli inayoingia katika EEZ yetu labda kuwe na mabaharia watatu au wanne au watano kwa meli 100 ambazo zinafanya kazi kule kwenye EEZ, tunaweza tukajikuta tuna vijana kama labda 500, 1000 wanapata ajira kule kila wakati. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumzwa hapa suala la fishing observers, na hili nalo pia lilikuwepo kwenye kanuni ya sheria tulioifuta jana, kwamba fishing observers ambao wanatakiwa waingie katika meli zile zinazokuja kuvua katika EEZ yetu waweze kufanya kazi ya stock verification. Na tulikuwa pia tunalazimisha hiyo kanuni kwamba hawa waende, lakini kiukweli hasa sifa fishing observers wetu walikuwa hawana, kwa sababu vyuo vyetu vilikuwa havina uwezo wa kutoa hivyo vyeti. Sasa hili nalo linakwenda kutibiwa, lakini litatusaidia Mheshimiwa Naibu Spika, litatusaidia kwa maana ya kwamba ile utunzaji wa mazingira, kuweza kujua stoku yetu, kama meli moja inaweza, kuna meli nyingine zina tani mpaka 3,000, 2,000. Sasa zinavua meli 100, unakuta kuna matani malaki kwa malaki, wanavua alafu wanaondoka, hakuna mtu ambaye ana verify ile stock. Sasa hawa stock observers watakapokwenda kule wataweza kujua sasa meli fulani imevua labda tani 500 au tani 700, mpaka zitakapoondoka zile meli, mwisho wa siku sisi na wizara mtakuwa mna uwezo wa kujua sasa kwamba katika msimu huu wa labda wa uvuvi wa tuna Tanzania wamevuliwa tuna labda tani 200,000, 300,000, 400,000. Tutaweza pia kuweka mambo yetu sawa sawa. Lakini jambo jingine ni suala hili la vyeti, kwamba vyeti vyetu, na hili nishalizungumza, vyeti vyetu sasa vitaweza kutambulika kimataifa na suala la usalama. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ushauri. Ushauri ningeomba sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, vile vyuo vyetu sasa, kile cha Mbegani pale Bagamoyo, Feta pale Nyegezi, Mikindani, Rorya, Kibirizi, kupewa hii sifa ya kuweza kutoa vyeti ni jambo moja, lakini kutoa vyeti vyenye ubora ni jambo jingine. Sasa hivi vyuo lazima viimarishwe, viwe na vifaa, viwe na wataalamu, tusiishie tu kutoa vyeti mradi vyeti, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, katika moja ya mambo ambayo tulikutana nayo tulipokwenda kutembelea pale BSFA Zanzibar, wakasema kwamba mabaharia wetu tulipolazimisha ile kanuni ya mabaharia waingie katika zile meli zinazovua katika bahari kuu, walipelekwa mabaharia wa Kitanzania 20, wale wakawachukua. Lakini wale wenye meli kufika kule, wimbi na misukosuko ya bahari kule, kwa sababu bahari kuu kule bahari inakuwa ni rafu sana, wale vijana wa Kitanzania walishindwa kufanya kazi, wakaishia kulala tu mle kwenye meli. Kwa hiyo ni jambo la msingi sasa tusiishie tu kutoa vyeti, lakini na vijana wetu wawe competent watakapokwenda kwenye zile meli wakafanye kazi yenyewe halisi ambayo wanakwenda kuifanya. Kwa hiyo watakiwa wapikwe kisawasawa, pamoja na hili la vifaa vya ufundishaji. Jingine Mheshimiwa Spika, nimelizungumza lakini katika namna tu ya kusisitiza kwenye utungaji sasa wa kanuni. Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi, kanuni zako lazima sasa zitoe upendeleo kwa Watanzania kwamba katika EEZ wakija kuvua basi meli moja labda iwe na Watanzania 5, 6 hata 10, ili vijana wetu sasa waweze kunufaika na hili azimio na tuweze kutoa ajira nyingi sana kwa vijana hao watakaokwenda kuvua katika bahari kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ya kwangu alikuwa ni hayo, na ninaridhia na ninaunga mkono kwa bunge liridhie azimio hili. Ninakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.